Atakuwa anatumia kama chakula. Waarabu wanaita sawiq, kama uji uji, hiyo ndio ataweza, na kila wakati anakunywa hiyo basi. Lakini katika hata mwezi huu wa Ramadhan, huu mwezi ambao kwamba ametuacha Amirul Mu'minin, kula kwake kulikuwa si kwa kawaida, mpaka wanawe wanamwambia ya abata, kula kidogo, kula zaidi. Yeye anawatajia mauti, anasema mimi sitaki kukutana na Mola wangu hali ya kwamba tumbo langu limejaa. Huyu ni Amirul Mu'minin, hataki kukutana na Mola wake ikiwa kwamba tumbo lake limejaa. Kuna siku, huu usiku ambao kwamba tunataja, ilikuwa ni daura ya Umm Kulthum. Amirul Mu'minin ameenda kufuturu kwa Umm Kulthum. Umm Kulthum akamletea sinia ambayo kwamba alikuwa ameweka ndani, alikuwa ameweka maziwa mala na chumvi na mkate wa shairi. Amirul Mu'minin alipoona kile chakula akasema, hii sio mila ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ala Muhammad. Ewe binti wangu, je, haujui kwamba mimi ni muqallid wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Hakuna wakati Mtume amekula vyakula aina mbili kwa wakati kwa sinia moja. Ikabidi kwamba atoe kitu kimoja abakishe kingine. Akamwamuru Umm Kulthum atoe maziwa, yale maziwa mala, akarudi nayo. Imam akachukua mkate wa shairi na chumvi, akawa ni mwenye kula mkate mkavu na chumvi. Na hata hivyo, hata hii hakula akamaliza, bado alikula kidogo na kuendelea kumsabihi Mwenyezi Mungu. Kila wakati anasema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Aliendelea kufanya hivi usiku huu wote, huku akitoka nje. Mara akitoka nje anaangalia mbingu, anaangalia anga, anasema wallahi wallahi, huu ndio usiku ambayo kwamba aliniahidi kipenzi changu Mtume. Huu ndio usiku. Ewe Mwenyezi Mungu, harakisha mauti yangu. Ewe Mwenyezi Mungu, harakisha nikutane nawe, harakisha. Anarudi ndani ya nyumba, anaendelea na kuswali Amirul Mu'minin, akiendelea kusema Allahumma barik li fi liqaik, nibarikie, nijalie kwamba nikikuja kwako niwe uwe radhi nami. Akawa ni mwenye kila wakati ameketi anarukuu na kusujudu mpaka kiasi fulani ambapo kwamba alikuwa analala kama ameketi. Ikafika wakati ambapo kwamba hata wanawe wakaja wote, akawa akiwaambia kitu. Akaambia Imam Hassan kwamba usiku wa leo saa hizi tu, wakati ambapo kwamba nimelala kidogo, nimesinzia, nimeonana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Anamwambia kwamba leo nimemuona saa hizi tumeonana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yeye nimemshtakia yale ambayo kwamba umma wangu umenifanya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema ni walaani, kwamba niwaombee dua Mwenyezi Mungu awalaani hawa watu, aondoshe baraka. Na nimesema ewe Mwenyezi Mungu, jalia kwamba baada yangu wapate mtawala ambaye kwamba atakuwa ni muovu zaidi. Hii ndio ilikuwa hali wakati huo katika nyumba ya Umm Kulthum. Lakini Umm Kulthum hili lilikuwa linamsumbua mpaka anamwambia ya abata, Mali araka hadhihi leila la taduku ta'ama riqad, kwa nini mimi sioni hata hauonji utamu wa usingizi, hauonji chochote katika usingizi, mara unatoka mara kwa nini? Akasema, ya bunayat inna abaka qatala al-abtal, kwamba baba yako kweli ameua wale ambao kwamba ni majabali, wale ambao kwamba ni machampions. Wama dakhala al-khawfu lahu, hakuna wakati ambapo kwamba baba yako wakati akipigana na watu alikuwa anaogopa. Hakuna hata siku moja isipokuwa akthar mimma dakhala fi hadhihi leila, kwamba leo hofu ambayo kwamba ninayo ni zaidi ambayo kwamba sijawahi ona hofu kama hii ambayo kwamba imeniingia. Amirul Mu'minin anajiandaa na siku hii akiambia binti yake namna gani hofu imemwingia huu usiku, licha ya kwamba ameng'ang'ana na wale ambao kwamba ni mahodari katika vita, mashujaa katika vita. Anamwambia Ummul Kulthum, ya bunayat qad qaruba al-ajal, imetimia wakati, wanqata al-amal, sahi hakuna hope yoyote, la tabki fa inni lam aqbal dhalik. Akaanza kulia huyu Ummu Kulthum aliposikia namna gani baba yake anamwambia kwamba huu ni wakati, saa zimefika, wa qaruba al-ajal wanqata al-amal. Ummul Kulthum akaanza kulia, akamwambia babake, la tabuki, usianze kulia, fa inni lam aqbal, mimi sitakubali kulia kwako, kwa sababu hili ni jambo ambalo kwamba ameniambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ya bunayati, wakati itakapofika adhana niambie, nijulishe, wacha mimi nijaribu kulala kidogo. Akawa ni mwenye kulala kwa kuketi. Alipokuwa akilala hivi, kila wakati Umm Kulthum akuja kuangalia namna baba yake anavyoendelea, mpaka anaangalia wakati wa adhan. Na ilipofika wakati wa adhan, akaja na maji akampatia baba yake apate kutawadha. Alipotawadha Amirul Mu'minin, hivi ndio siku ambazo kwamba hizi ndio saa za mwisho za Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, akiwa bado yuko nyumbani kwake, yuataka kuelekea sasa msikitini. Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib akatawadha. Wakati akitawadha akavaa nguo vizuri, akajaribu kutoka kwenye mlango. Kule mlango kuna mabata mzinga walikuwa pale, ambao kwamba ilikuwa ni hadia aliyopewa Imam Hussein. Wale bata mzinga ni kama kwamba hawataki Amirul Mu'minin atoke, wanajaribu kupiga kelele pale, lakini Amirul Mu'minin anasema la ilaha illa Allah, sawaihu tatbauha lawaih. Saa hizi hizi kelele kelele tu, baada ya muda kutakuwa na majonzi, kwamba kesho kutakuwa na majonzi baada ya. Akapita wale mabata mzinga, akajaribu kufungua mlango. Alipofungua mlango, na hata mlango nao ukakataa, Amirul Mu'minin usiende. Na hata sio hivi tu kwamba hata watoto wake walikuwa na mnasihi namna hali ambapo kwamba ulivyo, ya abata, wacha tuungamane na wewe, twende pamoja na wewe, usiende peke yako. Lakini Amirul Mu'minin alisema la, mimi nitaenda peke yangu. Alipojaribu kufungua mlango, ile izari yake au shuka yake ikashika mlango. Akijaribu kutoa ikabidi kwamba ule mlango ukakuwa ni wenye kuvunjika, kuanguka chini, kwa sababu ile kung'ang'ana kutoa katika msumari. Ikabidi akautengeneza na akaurudisha ule mlango. Amirul Mu'minin akiwa anasema shahiri ambalo kwamba ni muhimu sana, ambalo kwamba waombolezaji wa Amirul Mu'minin leo mpate kulisikia shairi la Amirul Mu'minin. Ushdud hiyazimak lilmaut, kwamba funga kibwebwe, funga mkanda kwa ajili ya maut. Fa innal maut laqika, Upende usipende kwamba mauti inakujia. Kama adhakaka dahar kadhalika daharu yubukika, kwamba vile dahar, kama vile ulimwengu au zama zilivyokuwa vikikuchekelea au vikikuchekesha, pia wakati huu zama zitakuwa zenye kukulilia. Amirul Mu'minin anasema Allahumma barik lana fil maut, Allahumma barik lana fi liqaik. Akawa kwamba Amirul Mu'minin Ummul Kulthum akawa akisikia namna Amirul Mu'minin yasema, akaona hapana, akamfuata na akaanza kusema wa abata, yani ni kama anasema anaanza kuteta, mbona unatajataja kifo, mbona wajitajia tajia kifo ya baba yangu, kwa nini unajitajia kifo? Akamwambia ya ibnati, hebu rudi, rudi kwa nyumba, rudi kwa nyumba tafadhali, mimi sina namna nyingine isipokuwa kwamba mimi lazima niende. Ya ibnata wa huwa bin'a, kwa sababu haya ni mambo ambayo kwamba nimeyaona, hizi ni dalili ambazo kwamba ninaziona ambazo kwamba zinafuatana baadhi kwa baadhi, na hii yote aliniambia Al-Habib Al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam Amir al-Mu'minin wakati huo akiwa anatembea akawa anaelekea kule katika Masjid al-Kufa. Amir al-Mu'minin yuanza kusoma mashairi akisema khalu sabila al-mu'min al-mujahid fillahi dhil kutub wa dhil mashahid, kwamba wachana na mimi, wachana na mu'min huyu ambaye kwamba ni mujahid, ambaye kwamba ametajika kwenye vitabu na ni mwenye vitabu na ni mwenye mashahidi mengi. Kwa kweli wallahi la ya'budu ghairul wahid, na hakika huyu mu'mini ambaye kwamba ni Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib hajawahi kuabudu isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Wakati ambapo kwamba yeye yuqadu nasu ila almasajid, hivi Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib yuelekea kwenye msikiti wa Kufa. Kule msikiti wa Kufa akaingia kwenye msikiti wa Kufa. Katika ule msikiti akawa ni mwenye kuingia na kuanza kutoa adhana. Kitu ya kwanza akaswali kwa sababu ya tahiyatu masjid. Akaanza akapanda mimba, akapanda manabir, akaenda pale pa muadhin, akaanza kuadhini. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Na hakuna yeyote katika siku hiyo ambayo kwamba hakusikia sauti ya Amirul Mu'minin. Siku hiyo adhana, nyumba zote, kila nyumba katika mji wa Kufa ulisikia adhana ya Amirul Mu'minin siku hiyo. Baada ya kushuka, baada ya kukamilisha adhan, Amirul Mu'minin akawa ni mwenye kutembea akiangalia wale ambao kwamba wanalala na akiwaamsha, as-sala as-sala, akiwakumbusha as-sala as-sala, kum ila salati al-maktuba, kwamba amkeni kwa ile swala ambayo kwamba mmefaradhishiwa. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Akawa akiamsha watu, akiamsha watu, watu wakiamka ili kwamba waende waswali. Mwishowe akakutana na huyu ambaye kwamba alikuwa amelala kifudifudi, Abdurrahman bin Muljim. Akamuona kwamba amelala kifudifudi, anamwambia ya hadha qum min naumika hadha, hadhihi naumatu shaitan, hadhihi naumatun tamqutuha Allah subhanahu wa ta'ala, nim ala yaminik, aidha ulale katika kulia kwako, kwa sababu hiyo ndio kulala kwa watu ambao kwamba ni maulama, Au ulale katika upande wako wa kushoto, kwa sababu huku ni kulala kwa wale watu wenye busara, au ulale kwenye mgongo wako, kwa sababu huku ndio kulala kwa manabii. Lakini akamwangalia na kumwambia, hata mimi naweza kutambua kile kitu ambacho kwamba umekificha katika nguo zako. Mimi najua kwamba unataka kufanya tekelezo ambalo kwamba litakuwa lenye kutisha, likuteketemesha ulimwengu mzima. Lakini waombolezaji wa Amiri al-Mu'minin, wacha niwaambie kitu ambacho kwamba mara nyingi huwa tukumbushani, kwamba wakati huu wote kuna mpenzi mmoja wa Amiri al-Mu'minin, Hujr bin Adi. Hujr bin Adi aliwahi wasikia Ash'ath bin Qais akiwa anamwambia kwamba kwa sababu Ash'ath yeye ndio alikuwa ni mwenye kutengeneza hii plani yote kwa huyu, amekuwa amelala kwa nyumba yake. Huyu Abdurrahman bin Muljim alala kwa nyumba yake. Akawa huyu Hujr bin Adi akasikia kwamba huyu akisema harakisha, harakisha, isipokuwa kama usipoharakisha na kukapambazuka utafedheheka wewe Ibn Muljim. Hujr bin Adi hakuelewa ni nini lakini akaona kwamba kuna kitu ambacho kwamba wanaenda kufanya si kitu kizuri, lakini hakuelewa vizuri ni kitu gani. Akaona la, wacha nikimbie kwa Amiri al-Mu'minin na nimwambie kwamba kuna kitu huyu bwana wanapanga kitu ambacho kwamba si kizuri, lakini sikijui. Hujr bin Uday yuakimbia kwenda kwa nyumba ya Amiri al-Mu'minin, anakimbia kwenda kwa nyumba ya Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib, anakimbia kwenda kwa nyumba ya Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib. Alikwamba Amiri al-Mu'minin ashatoka kwenda kuswali msikitini. Ya lait lau Hujr bin Adi angempata Amiri al-Mu'minin, laalla angemwelezea kwamba kuna hatari. Hujr aliporudi ilikuwa ashachelewa. Haya ndiyo ambayo kwamba yanamuumiza Hujr bin Adi hata akafa kama shahidi kwa mikono ya Muawiya. Hili ndio jambo ambalo kwamba kila wakati lilikuwa linamuumiza Hujr bin Uday Abi bin Adi, kwamba mimi lau kama mimi ningempata labda ningeweza kufanyia kitu Amiri al-Mu'minin na ningeweza kumsave Amiri al-Mu'minin. Ndio hivyo Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib yuamsha watu kwenda kuswali. Baada ya kuamsha watu kwenda kuswali, naye akasimama kando pale katika ustwana, katika nguzo anayoswali, akaanza kuswali Amiri al-Mu'minin, akawa ni mwenye kukithirisha sijida zake na rukuu zake Amiri al-Mu'minin. Kila ambapo kwamba akirefusha hizi sijida zake, huyu Mal'un ibn Abdurrahman bin Muljim yuatoka akirukaruka watu swafu mbalimbali, mpaka akaenda akajificha nyuma ya nguzo ambayo kwamba alikuwa na swali Amirul Mu'minin. Akamwacha Amirul Mu'minin aswali raka ya kwanza, akaenda kwenye sajida ya kwanza. Alipoenda katika sajida ya pili kuinuka, akanyanyua upanga wake mkali kwa nguvu zake zote na mikono yake yote, akampasua kichwa cha Amirul Mu'minin wa imama wa Aliya. Ikawa kwamba hakuna namna nyingine isipokuwa Amirul Mu'minin, siku zake hizi zimekamilika katika ulimwengu hii. Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib yuasema bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillah fuztu wa rabbul Kaaba. Ya Amirul Mu'minin, Ya Amir al-Mu'minin, umewacha mayatima na wajane. Nani ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kupelekea mayatima chakula? Nani ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuketi na mayatima akicheka nao akiwapikia chakula? Nani ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kujifanya kama farasi akibeba mayatima? Ya Amir al-Mu'minin. Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib akiwa katika hiyo hali, akawa ni mwenye kuchukua michanga, akiwa ni mwenye kutia katika ile jeraha lake ambalo kwamba huyu Mal'un Ali bin, huyu Mal'un Abdurrahman bin Muljim alikuwa amempiga mpaka limempasua kichwa chake vipande viwili. Akawa anachukua mchanga akiwa anaiwekea katika ile jeraha lake, minha khalaknakum, anasema akisoma aya minha khalaknakum wa fiha nuidukum, kwamba sisi tutarudi, tumekuumba kutoka kwa mchanga na utarudi kwenye mchanga. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na itafika siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kututoa katika mchanga. Hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu. Waombolezaji wa Amirul Mu'minin, yale ambayo kwamba yalitokea katika usiku huu ni mambo ambayo kwamba ni makubwa, kwa sababu hata milango ya Kufa, ya msikiti wa Kufa yalianza kufunguka na kupiga ukelele, hata mbingu zikaanza kuwana upepo ambao kwamba si wa kawaida, kwa sababu ya huyu ambaye kwamba ameuawa Amirul Mu'minin. Malaika wapiga ukelele, huyu ambaye kwamba ni Jibril yasema tahaddamat wallahi arkana alhuda wantamasat wallahi nujuma as-sama wa ghalama at-tuqa wandamasat wallahi al-urwat al-wuthqa qatara qutila ibnu ammi al-Mustafa qutila al-wasiy al-mujtaba qutila alayna al-murtada qutila sayyid al-awsiya qatalahu ashqa al-ashqiya. Al-Imam Hussein na Imam Hassan, hakuna yeyote ambaye kwamba hakusikia hii sauti ya malaika Jibril. Wote wakawa ni wenye kutoka wakiwa wanalia, wa abata wa aliya wa abata wa aliya laita almauti a'damana alhayat wa sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammad aya munqalabin yanqalibun.